Wa One Kenya Alliance wameahidi kushughulikia matatizo yanayokumba jamii ya Mlima Kenya wakitoa uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kwenye kikao kati yao na wakfu wa Mount Kenya, viongozi hao ambao ni Gideon Moi wa KANU, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya wametoa hakikisho kwamba wataangazia umoja wa kitaifa ili kuimarisha mazingira ya kufanya biashara nchini.
Wa OKA kukutana na wakfu wa Mount Kenya iliwadia. Vinara wa muungano huo, seneta wa Baringo Gideon Moi wa KANU, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wakipata fursa kutafuta uungwaji mkono wa jamii ya Mlima Kenya kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao.
If you look at OKA, that is a rich menu which is there. And by the way, we are not saying that we are excluding anyone from the march that we've set out.
We believe really in zero tolerance to corruption. Give us that opportunity. Give us that opportunity, and you will be amazed if we will not draw a red line and say you cross it at your own peril.
We must ask ourselves, who can you trust that given a position of authority, that individual, he or she, will not in any way misuse the office to visit hell and trouble on other Kenyans because they believe there's a grudge to settle?
That we believe in equity, we believe in freedom, we believe in hard work, and we believe in just rewards for hard work.
Changamoto ikitolewa kwa vigogo hao kufanya hima kumpata atakayepeperusha bendera ya muungano huo.
Unajua, kwa hawa watano mimi ni kitinda mimba. I'm the one who's the most energized and the youngest. So unaniwachia mimi nitangulie, hao wengine watajisort wenyewe.
Wakfu huo wa Mlima Kenya ukitoa matakwa yao kwa kundi hilo iwapo wanataka idhini yao kwenye uchaguzi mkuu ujao, ikiwemo mazingira mema ya kuendeleza biashara ili kuwezesha nafasi mingi za kazi.
We fully understand as OKA the importance of having a conducive environment for people to do their business. That we understand. We understand, and you'll hear some others talk about it, that we need a consistent tax policy. And you'll be very surprised to know that in Kenya today, we do not have a tax policy. But we need a predictable tax policy. You don't want tax policies which come in like what now has happened in the fuel prices.
Wakfu huo wa mabwenyenye unatarajiwa kuwasilisha upande utakaounga mkono na mgombea wa urais atakayempigia upatu kwa Rais Uhuru Kenyatta. Nia wakisema wanalenga kumpata mgombea atakayeendeleza maazimio ya Rais Kenyatta. Jeff Kirui, KTN News.